Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, tunajinyenyekeza, tunajishusha na kujiinamisha. Ukitusemesha kwa neno lako, litatosha kutuponya, litatosha kutufungua, litatosha kutubariki, litatosha kututakasa, litatosha kutukomboa. Komboa maisha yetu Bwana Yesu. Komboa ardhi yetu Bwana Yesu. Komboa kazi zetu Bwana Yesu. Komboa shughuli zetu Bwana Yesu. Komboa akili, nafsi na miili yetu Bwana Yesu. Tunakuhitaji sasa, tunakuhitaji sana. Tutendee kwa wingi wa ukarimu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Tuketi kwa haraka kidogo. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni hiyo ya pili. Wafalme wa Pili sura yake ni hiyo ya pili na mstari wake ni kuanzia huo wa 19 na kuendelea. Biblia inasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kupooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Wanathiolojia wanasema Elisha alikuwa kijana, umri wake haukuwa umeenda wa utu uzima, lakini alitoka upaa na haukuwa kwenye familia wala sio wa ukoo wala sio wa umri. Ndio maana walimtania wakimwambia, paa wewe mwenye upaa. Wanashuku, wanasema Elisha alikuwa anabeba mizigo ya Eliya wakati wote na muda wote, kwa sababu ni nabii asiye na makazi maalum, na hana punda, hana farasi, hana gari, hana ngamia. Kwa kubeba mizigo, nywele sio tu kwamba zikang'oka, ila zinazokuja zikakataa kuendelea kuota. Wanamuita, wanamwambia, paa mwenye upaa. Kuna kitu alikuwa anatafuta kwa Mungu akipate. Ukitaka kumuona Mungu kwa ukombozi wa kudumu, lipa gharama ya kumfuata. Lipa gharama ya kumfuata. Anasema mtu anayetaka kunifuata mimi, anasema na ajikane yeye mwenyewe, achukue msalaba wake, kisha anifuate. Kujikana maana yake ni nini? Kuna vitu unavitaka wewe, kuna ratiba unazitamani wewe, kuna aina ya maisha unayatamani wewe, kuna mienendo unataka uwe nayo wewe, lakini unachagua kusaliti matakwa yako na kuamua kutumikia makusudi ya Bwana.
Makusudi ya Bwana sio sponji jepesi, ni msalaba wa kuchukua na kumfuata. Anayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na anayetaka kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata. Sio kwa sababu Mungu anataka uteseke, ila Mungu anataka awe na uhakika umechagua nini kwenye haya maisha na uko tayari kulipa gharama kiasi gani. Kwa sababu aliyechagua kufanikiwa na kuhudumia familia yake kwa njia ya kazi ataamka kila siku asubuhi, ataenda kazini afanye kazi masaa 8 mpaka masaa 10 kwa siku, kwa sababu amechagua afanikiwe kazini. Aliyechagua kufanikiwa kwenye miradi yake na shughuli zake binafsi hana msimamizi, hana barua ya onyo, hana barua ya nidhamu, hasubiri mwalimu mkuu wala mwalimu wa zamu, hana msimamizi wa kumgombeza, meneja wa kumweka kikao, supervisor wa kumsimamia. Anajua watoto wangu watakula kulingana na kazi nitakazozifanya. Nitaamka asubuhi nitakwenda shambani, nitaamka asubuhi nitakwenda dukani, nitaamka asubuhi nitakwenda kwenye kampuni yangu, nitaamka asubuhi nitakwenda ofisi yangu. Muda wa kurudi anapanga yeye. Hajipangii kwamba kwa sababu najipangia mimi nitarudi nyumbani saa 6, ila atarudi nyumbani tena amechelewa zaidi kuliko wale walioajiriwa. Ofisi yake anafunga giza likiingia ama usiku mkubwa, kwa sababu amejua hiyo ndio njia itakayomfanya yeye pamoja na familia yake wafanikiwe. Je, wale waliosema watafanikiwa kwa njia ya imani wako tayari kufanya nini kwenye imani? Maana yule anayetumikia kampuni, taasisi, mashirika, idara, wizara za kiserikali na za umma atafanya hivyo mpaka akifikisha miaka 60. Kwa hiyo kama alianza kazi na miaka 20 atatumikia miaka 40. Kama alianza na miaka 30 atatumikia miaka 30. Akitoka anapewa kiinua mgongo, alafu uzee wake unaangaliwa, kwa sababu amejua kwa njia hii nitaishi. Huyu aliyejiajiri maisha yake yote, yani akifika 60 ndio kumekucha. Hana kiinua mgongo. Akifika 60 ndio kumekucha. Hana pensheni. Akilala afwa. Maana akiwa na miaka 60 amezaa mtoto, amempeleka chuo kikuu, mtoto ametoka ameajiriwa. Huyo mtoto hana hata miaka 3 kazini, huyo mzazi anastaafu. Na huyo mtoto ameoa, ana mke na ana vitoto vyake viwili. Ukiendelea kumuomba sana mtagombana. Kwa hiyo utafanya kazi mpaka nguvu zitakapoisha. Sio miaka 60 tena, mpaka nguvu zitakapofanya nini? Zitakapoisha. Na kama ni mwanamke, uzeeni ataanza kusukasuka vitu ili awe anaviweka hapo nje anauzauza. Na kama ni mwanamume atakuwa anafugafuga vitu, hata vikuku tu vile vinavyoenda kujitafutia vyenyewe, ili siku akizidiwa anywe supu na mara moja moja akaangiwe yai.
Mpaka nguvu zitakapofanya nini? Zitakapoisha. Sasa Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho ya Bwana haina furaha naye. Hawa wanaishi kwa fedha za mshahara, hawa wanaishi kwa miradi ya kilimo na ufugaji na biashara. Hawa wenye haki wanaishi kwa imani. Je, hili kundi la imani tukiliweka kwenye mstari wa riadha za kukimbia, mbio ndefu na fupi zozote, tunaweka kundi lile linalotumainia farasi na magari, wanaotumia biashara, wanaotumainia miradi ya kilimo na kazi nyingine, na wanaotumainia shughuli mbalimbali. Tumewaweka hapo kwenye mstari wa riadha. Hao wanaotumainia kuajiriwa tumewaweka kwenye mstari wa riadha. Na hawa wanaotumainia imani kwamba nitafanya kazi, nitasoma, nitafanya kazi, nitafanya biashara, lakini ninajua nitafanikishwa na Mungu. Na hawa nao tukawaleta kwenye mstari, wakapanga, tukasema sasa tunapuliza filimbi. Nani ataonekana anafanya kwa bidii? Wale wanaoenda katika imani ama hawa wanaotumainia biashara na miradi? Nani ana bidii katika mambo yake? Wa imani ama wa kazi za kawaida? Kwa sababu tumefanya imani kuwa kitu cha ziada, na ndiyo maana matokeo ya kiimani yamekuwa adimu na haba sana. Moja, huwezi ukamshawishi Mungu wa masaa 24 asiyesinzia wala asiyelala, yuko kazini muda wote. Huwezi ukamshawishi kirahisi kwa dakika 2 za kumtafuta uso wake. Namba 2, huwezi kumshinda shetani wa muda wote, full time devil, kwa Ukristo wa kubahatisha wa majira na masaa machache tu. Umeomba asubuhi sekunde 10 wakati unaamka. Bwana Yesu asante. Amen, umetuamsha Yesu. Ukamfokea wakati ulipokaa mezani unakunywa chai asubuhi, sekunde na nusu, bariki chakula hiki, amen. Ukasema naye mchana ulipopata chakula cha mchana, na hiyo ni kama unasaliki hata kwenye chakula. Njoo Bwana Yesu, uje mgeni, uwe mgeni, awe tu mgeni, akimaliza aondoke akafanye mambo yake, asikae kae hapa, asipazoee hapa. Akipazoea ataleta kelele. Njoo Bwana wetu Yesu, uwe nini? Uwe mgeni wetu, ili uondoke uwe mgeni tu, usikae hapa. Unataka kukaa ufanye nini hapa? Unataka kuzoea watu. Wakati huo shetani ni full time, hasinzii, halali, hila zake, kazi zake, mipango yake, masaa 24. Mungu wa mbingu na nchi aliyefanya yote kwenye serikali yake, hakuna anayelala. Yeye halali, nafsi ya mwana hailali, nafsi ya Roho Mtakatifu hailali. Malaika wote hakuna anayelala hata sekunde moja. Wote Biblia inasema wanajishughulisha sana na mambo yetu. Wakati huo sisi hatujishughulishi hata kidogo na mambo yake. Uko hapa tayari unawaza, nyumbani nimebandika mguu wa punda. Hivi wale watoto wamekumbuka kuwekea maji kweli? Ili nikifika nitengeneze kongolo la punda, la mguu wa punda. Utaonaje ushindi dhidi ya shetani wa muda wote? Yaani ni shetani full time. Asubuhi ni shetani, Mchana ni shetani. Yaani ukimkuta shetani hajapungua kwamba angalau sasa hivi sio mbaya, ameanza kubadilika, ni shetani masaa 24 kama alivyo, hapungui kwenye uibilisi wake. Lakini wewe Ukristo wako, imani yako, uchaji wako, kumtafuta Mungu kwako kunategemea unapitia matatizo gani. Anaandika nabii anasema, ukizimia siku ya taabu, Suleiman anaandika, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ulipaswa ukusanye nguvu siku ya furaha yako, ili siku ya huzuni itakapofika una nguvu za kutosha za kuifutilia mbali ile huzuni ambayo ilikuja ili iweze kukutikisa wewe, lakini msuli ulikuwa unatosha. Usimfuate Mungu siku ya shida, maana siku ya shida pekee